Sasa nani yako? Nani yako? Hivi Wenga, mimi nasikia kwa mitaani, nimekaa nimenyamaza, nikasema labda wananiongopea, lakini watu wananifuata mpaka hapa. Wanaanza kuniambia hivi kweli kabisa mimi unajua inaniuma mimi mwenyewe, hata kama ongopa ungefanyaje? Unasikia mitaani unanyamaza kimya, lakini watu wanakufuata mpaka nyumbani. Wanaanza kuona kama kuambia wewe Wenga huku na machizi na manini, unakimbizana na machizi, sijui mpenzi wako, sijui nini, maneno kibao mabovu mabovu, aibu gani unanitia mimi?
Subiri nikwambie kitu. Huyo mimi sio mwanamke wangu. Ila huyo chizi mimi na mahusiano naye.
Na maana unamwambia ndugu yako, unasema ndugu yako chizi yule.
Sio mahusiano hayo unafikiria wewe, ni ndugu yangu mdogo wangu, nazaliwa mimi, anakuja nazaliwa yeye. Tupo wawili tu. Na wewe uko ya juu yayo.
Mambo kama usingekuwa ya kukaa chini na mimi kuniambia, Mimi ningeanza kutupia maneno machafu kama hivi. Ungeniambia kama mimi na dadangu moja mbili tatu, mimi ningekuelewa. Unafanya tu vitu vyako kisiri na ona mimi maneno ambayo ulikuwa unakufokea hapa kwa vitu ambavyo havipo kabisa. Watu wananifikiriaje mimi mtaani?
Tatizo liko wapi?
Vitu kama hivyo unatakiwa ukae uniambie, kwa sababu mimi ndo naishi na wewe, mimi pika pakua, tunalala wote, tunaamka wote, unatakiwa uniambie. Sasa usiponiambia mimi utamwambia nani? Na ukiangalia hapa ni kijijini nani mtaani kwetu. Vitu kama hivyo unatakiwa ukae uniambie. Sasa hiyo ilikuwaje mpaka yule dadako ukawa vipi? Ilikuwaje?
Hiyo sijui na bado nafuatilia juu ya hilo. Ndio maana kani mtafuni mkamate yule pale ili niweze kujua kwamba vipi namsaidia.
Basi sikiliza, kwa umesema yule dadako na mwanzo hakuwa vile, ghafla tu kama yeye. Sasa sikiliza, mimi nikusaidie kitu. Cha msingi hapa tutoke tuende tukamtafute. Kisha mtafuta, mimi kuna sehemu nitakupeleka. Mimi na imani atapona. Atapona. Kuna mganga fulani ndiye anaweza hayo mambo. Mimi na imani yule mganga yupo vizuri, na imani atapona.
Basi sawa. Mimi ushauri wako nimeusikia vizuri na nitajitahidi jinsi ya kuweza kufanya ili tuweze kufanikisha hilo jambo la kwenda kwa mtaalamu. Basi mimi subiri niende hivi, naweza kukutana na rafiki yangu nikamuelezea wazo ambalo unipa, kama itakuwa vizuri tutafanya hilo jambo tuende kumtafuta.
Basi sawa, ngoja mimi nimalizie hapa nipike cha. Basi usichelewe kurudi.
Sawa, sichelewi, nitawahi. Ila inategemea.
Yaani mimi kunichanganya kweli. Yaani bora tulivyokutana. Yaani mimi kikusaka kwa udi na uvumba. Kiukweli kabisa ya. Yaani kwani wewe Swaiba mtoto ule kila siku kazi yako kumkimbiza? Kwani wewe una shida naye gani? Wewe moyo wako huu, wewe una matatizo gani? Yaani mpaka watu wamekaa sasa wanakuinda kama manati. Kama ndege vile. Umekuwa show. Somo naongea na wewe.
Unajua nikwambie kitu? Maelezo yako unayozungumza bado yanafunga. Uzungumzi nini kinachoendelea? Mara sijui kumbaka, mara sijui kufanyaje. Hebu kwanza nyoosha kwenye lengo maalum.
Yaani wewe usijifanye kama unielewi. Wewe unanielewa ila unafanya makusudi tu. Sasa makusudi yako yatakuponza. Mtoto yule unake kikimbiza kila siku yule mtoto. Kwanza mtoto yule chizi, wala hajui. Alafu watu wanahisi wewe kama mtoto unataka kumbaka. Sasa nikitazama mimi wewe swaiba wangu. Watu wanakuzungumzia vibaya, mimi moyoni kuumia, wewe swaiba wangu. Kwani mtoto wewe unatakia nini?
Nikwambie kitu? Kwani rafiki yangu. Na tangu na mimi katika mji huu, wewe ndio rafiki wa kwanza kunipokea. Alafu kuna vitu ambavyo vimenigusa mpaka vinanitisha unavyoniambia. Ila wewe ni rafiki yangu na nakuja katika mji huu, wewe ndio unanipokea.
Sasa kuna rafiki, kuna swaiba mwingine zaidi ya mimi?
Sasa basi, hiyo mimi ni ndugu yangu. Tena ndugu yangu ni ndugu wa damu kabisa. Na ile hali imemtokea kama miaka kama mwaka mmoja miaka miwili nyuma. Sijajua nini kimetokea mpaka imefikia kwenye hatua ile. Ila huwa anatumia tekniki ya kwamba anapokuwa anahamia mtaa mwingine, basi na mimi natoka katika mtaa ule nasogea katika mtaa ambao yeye yupo, kwa lengo kubwa kwamba niweze kuwa naye karibu.
Yaani pole sana ndugu yangu.
Yaani mpaka umenitia simanzi. Kama kweli unalosema kutoka ndani ya moyo kama yule ndugu yako. Basi ndugu yangu na mitihani mizito kweli yani. Maana mpaka watu wakisema wewe kama vipi siku wakuweke kipolo. Mimi kwanza nikuombe samahani sana. Yaani mimi kwa kukuambia kama ukitaka kumbaka yule. Haya maneno mimi kinyuma kwa sababu wewe swaiba wangu. Mimi katika mtau nimekupokea mimi. Sasa likukutebaya mimi nitaonekana vipi?
Mimi nimekusamehe kwa sababu najua ni ndugu yangu na haukuwa na lengo la kuzungumza hizo habari kwa nia mbaya, kwa sababu ulitaka ujue nini kinachoendelea juu yangu na yule dada. Ila ukweli yule mimi ni dada yangu na ni dada yangu kabisa. Na kama unavyojua wanasema duniani hakuna mbwa asiyefaa. Kama hatobweka atakimbiza, na kama hatokimbiza tutapata ishara kwamba kuna kitu kipo sehemu fulani. Hata afariki leo nitamsikitikia kwa sababu tupo wawili tu.
Ah, yaani pole kweli. Ah, basi sawa, wewe sio unaenda hivi?
Nielekea hivi duka la madawa kwa sababu siko vizuri.
Ah. Basi sawa, tutaonana baadaye. Mimi acha niende kati hapo. Mimi nikitaka kujua hayo.
Poa ndugu yangu. Ah, poa.
Ah. Unajua watu duniani kweli wana vitu moyoni, lakini kuvisema wanakuwa na shida. Yaani mtu kumbe mwaka wa tatu mtu anatafuta ndugu yake tu anahama. Kila anapokwenda ndugu yake kiama uchizi naye yumo. Swaiba na moyo kweli yani. Yaani mpaka huruma yani. Si bora sisi wenzetu kwa ndugu zetu kijijini.
Ehe, chinga. Vipi ndugu yangu?
Vipi bwana?
Da, shwari mwanangu.
Vipi?
Shwari kabisa.
Mambo kunogeana kweli.
Unatoka huku unapokuwa unawahi na mimi nilikuwa ninakuwahi kama wewe unavyokuwa unawahi. Sijui ulikuwa unawahi wapi.
Harakati za mjini hapa. Unajua harakati za mjini hapa ukae sehemu moja.
Mimi nilikuwa na shida moja ndugu yangu. Si unamjua yule dada yangu yule ambaye chizi mwendazimu ule chizi chizi yule.
Sasa maneno gani haya? Wewe ule muite dada sio muite mwendawazimu.
Ni kweli kabisa, kweli kabisa.
Kwa sababu yule tayari wewe ushaniambia ndugu yenu. Mimi nilikuwa sijui.
Yule dada yangu kuna vitu ambavyo nilishana na mke wangu, lakini nilikuwa nahitaji company kutoka kwa wewe.
Ndio.
Kwa hiyo nilichokifikiria sasa kanishauri kwamba kwa mambo ya nani waganga hawa. Yawezekana ile matatizo ambayo uko nayo yanahusiana na masuala ya kishirikina.
Mimi siwezi kukukatalia.
Cha msingi sasa nisaidie kitu kimoja. Tumtafute basi hata mimi na wewe wote ili tuweze kumkamata afu tumpeleke kwa yule mtaalamu.
Yaani kuna mtaalamu ambaye nishamwandaa.
Ehe, mke wangu ndo kanishauri kwa kuna mtaalamu yeye anamjua.
Mambo kisu kimedungwa kwenye mfupa wenyewe wanasema. Mimi siwezi kukukatalia. Mimi nitagairisha swala la kunyoa hili. Kwanza tukansake mtu baadaye mimi ndo nitakwenda kunyoa.
Basi fresh ndio wewe na shida.
Na si fresh kama mguu wako nzuri.
Hapa tena cha msingi tunaenda hivi tena tunaondoka moja kwa moja au?
Mimi huko sijamuona nitoka kwangu.
Basi tuanzie labda kwenye ile dampo kubwa kule au?
Basi sawa, tupite sasa tukatea mkato.
Ndio.
Twende kwenye dampo hapo.
Kamwangalie. Basi fresh ndugu yangu. Ondoke bwana, usijisupport.
Na mambo yako na mguu nzuri kweli yani.
Hapo tupite hivi tukate kati hapo tuende kwa Mbonde. Sio kwa Mbonde, tutoke kwa UEFA au hivyo hivyo kwa UEFA. Tuende kama kwa
Wewe ni mtaalamu barabarani tumwangalie.
Mwalimu yangu mimi. Yangu.
Sio bana mimi ndio nimpate kwa sababu mpaka dakika hizi sielewi.
Sema somo na mtihani kweli. Yaani ndio hiyo ukipo kuona ama ni mitaa yote.
Namfuata mtu huyo mmoja, yaani anabadilisha nyumba kila siku.
Mmoja.
Kila siku.